Nakulanga utamu na
What?
Hata hauwezi sikia. Mi nakufanga na hiyo utamu, huwezi nisikia sauti, lakini kelele ingine hii yote utanipata huko. Mimi naweza enjoy hiyo kitu kwa umbali, hata ufikiri nimededi, kumbe niko tu. Slay Queen, ukipata kuku na mbaba si yuko, tandika hiyo kuku. Watu wachane na hii story ya sijui fork, knife na you've never even used fork and knife in your life. You are going to use it for the first time na unasumbukia mtu hatawahi kukuoa. It is just his money and iPhone 15 and the relationship is ended.
What?
Anasema next. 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 Kwa nini nijiue? Babas, tumbo imefura, akilala analala.
God forbid.
Na wewe unataka kubehave perfectly. Hey, nijikute.
Allah. Allah.
Mwingine mpaka anaotanga bibi yake hapo karibu na Wangeshi.
Is there anything wrong with your head?
Sa hiyo Slay Queen nails done. Manicure done, pedicure done, mavuzi done.
Jesus.
Yani you are almost perfect. Men, they don't put the same effort. Unaweza pata hata jui kupanguza mkundu. Inawe inanuka. Iko na ile line ya brown.
We don't care.
Na wewe za hizo umekazana uko. What is wrong with us women? It is painful, but it is the reality. Mbabas is driving a very big car. You must behave and dress and keep some standard. Madem, wanawake, ebu kila mtu ajitafutie pesa zake to behave vile tunataka.
Nice.
Na mtuachie freedom yetu sisi wanawake. Kama tunataka kushuta, wacheni tushute. Kama tunafanya nini, wacheni tufanye. Mimi hiyo biashara ya kubehave in a certain way because a man is going to pump me with this money, haiwezi make. I can't.
You're a liar. You're a liar.
Me Atieno, I can't.
Hey!
Nijikute. Nijikute.
Sasa ladies, Nyako amekuja tena na new advice. Anasema hii mchezo yenye mko nayo ati mzungu anakupeleka out, anakubuyia kuku ama anakubuyia chipo ama nini, na makucha zako mrefu mrefu unapeleka ati urembo kwa chakula. Nyako anasema hiyo mchezo yeye hataki. Anasema mzungu akikupeleka out, we kula hiyo kuku ni kama utawahi kula tena. Kwa sababu anasema kuna mzungu mwingine unaweza kuwa unamdate, wewe unamwangalia vizuri kabisa. Unaona huyu ako na miaka kitu kama 79 ama 80. So hata we mwenyewe uko sure huyu hawezi nioa. So anasema ile time yenye amekupeleka out kukuspoil, make sure unatumia hiyo opportunity vizuri. Kwa sababu anasema ukiangalia mtu hawezi tembea, hata hawezi kimbia, hawezi fanya nini, lazima umkumbushe hata ndiye ameze dawa. Nyako anauliza mtu kama huyo utapelekana naye wapi na wewe sasa uko 25 years. So anasema opportunity kama hiyo ikitokea, ati amekupeleka out, itumie vizuri.
Can you just wake up from your sleep? Msiseme hamkuambiwa. I'm warning you guys mapema mapema.
Nini inaendelea kwa ground tuambiwi?
Msiseme sikuambia.
Can you go straight to the point?
Mjue ni mwelekeo gani mnachukua kwa hii TikTok.
Oh, poor child.
If you love me dearly, stick to me. Don't love anybody out there because unamuona na mimi.
Jesus.
Penda huyo mtu juu unampenda na ukuwe na sababu yako ya kupenda huyo mtu. Kama unanipenda kama Nyako, love me for whom, for me. Don't transfer the love you have for me to somebody else because you are going to be disappointed. Hii TikTok Ni ya kutengeneza jina na pesa. But for me, I'm not that selfish. Mimi nina share mpaka content na Wakenya wenzangu. Mnakuja mnatoa, mnaweka caption, mnapata views, mnapata clicks. I hear Kenya they don't pay, so I don't know. Here in Germany they pay for that shit.
Ituhusu.
They pay for content, they pay for views, they pay for clicks. I don't know why they don't pay in Kenya. At least I have a content that you people, you take and sell.
Nani naeleza wewe?
And if you are going to love other people, love them for them.
My friend.
Yani ningeongea mengi sana but staki mshike rada.
What?
If I just make a small mistake, nitakuwa nishajis. I will have crucified myself.
Oh my God.
Sitawapatia tips. Nyinyi mjue tu tarumbeta imelia na siku zinawadia and there is the days of darkness zinakuja hapa mbele. Mimi sitalia because I'm prepared already.
Ituhusu.
I'm awake and I am ready for that day. So sitalia. Yesu alisema atarudi kama mwizi.
Nani naeleza wewe?
Hatujui ni lini atarudi. Kuweni rada. God will never stop blessing us.
Hapo hata mimi nakubaliana na Nyako. Kama wewe ulikuja kwa hii mtandao sijui kufanya nini, sijui oh, hiyo ni shauri yako. Mambo iko tu venye Nyako anasema. Kwa hii mtandao watu walikuja kutafuta pesa. Hivyo tu. Kama wewe ulikuja kutafuta vitina ama kufanya nini, hiyo ni shauri yako. Nyako anasema tu vizuri, hii mtandao watu wako huku kwa sababu ya chapaa. Anasema watu wanafanya hivi tu wanafanya kwa sababu wanataka pesa. Sema hakuna mtu anafanya hivi tu anafanya kwa sababu ati anataka aonekane. Ni pesa watu wanatafuta. So Nyako anasema kama wewe utakuwa hii TikTok, kazi ni kumpiga lecture na umevaa nguo ya euro 1. Anasema hiyo hawezi tolerate. Anasema hakuna venye yeye atavaa nguo mzuri akreatie watu content, alafu wewe ukuja hapo unamlecture na nguo umevaa haifiki hata bei yake ya kichana. Mimi nakwambia Nyako sometimes anagonganga watu vibaya sana. We imagine anakuambia ati wewe unampiga lecture, unataka kumwambia 1 2 3 ati umpige msomo, na wewe nguo zako zenye umevaa hazitoshi bei ya kikombe yake. Hata kama ni mimi hapo lazima niende nikae mahali nifikirie kwanza Nyako ameniambia nini. Kwa sababu anasema wewe umevaa ka jacket ka euro 1, unaanza kumsomea ati sijui unamwambia nini. Anasema yeye hii TikTok alikujia do, alikuja kutafuta pesa, apige content, chapaa iingie. So anasema wewe malengo yako wacha ibaki yako, usimpige lecture, yeye ako na target zake kwa hii mtandao. Hiyo ndio vizuri ya Nyako sometimes. Yaani anaekanga mambo jinsi yalivyo. Yani anasema tu ukweli. Hii mtandao hakuna jokes, ni pesa watu wanatafuta. Anyway, thank you guys. Tuko February, iko almost kuishaisha. Mimi nasema thanks for your support. Keep on subscribing, keep on liking, keep on commenting. Goodbye. Wish you a nice day.